Wengi najua tushawahi kusikia dawa za kulevya, lakini nizungumze tu kwa wale ambao hawajawahi kusikia au kujua maana yake ni nini. Dawa za kulevya ni kemikali ambayo mtu akiitumia inakwenda kuathiri mfumo wa fahamu na hivyo kubadilisha jinsi mtu ambavyo anaweza kufikiri, kuhisi pamoja na kuona. Sasa mfano wa dawa hizi ambazo tunazungumzia hapa siku ya leo ni kama vile dawa za kulevya kama vile mirungi, bangi, heroin, cocaine, dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na dawa mpya za kulevya. Zote hizi ni dawa za kulevya ambazo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekuwa ikizidhibiti kuhakikisha kwamba inaepusha usambazaji pamoja na wafanyabiashara wote na kuwaweka nguvuni wafanyabiashara wote wanaojihusisha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Bila shaka amshasikia ukamataji mbalimbali wa dawa za kulevya na ukihusisha pia mkoa wa Iringa pamoja na nyanda za juu kusini. Hiyo ni moja kati ya majukumu ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, ikiwa ni majukumu muhimu ya kuhakikisha kwamba inatokomeza na kuwaweka nguvuni, kuwakamata wale wote ambao wanajihusisha na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Lakini mkakati mwingine ni kuhakikisha kwamba tunazungumza na vijana wenzetu ili waweze kufahamu madhara yatokanayo na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Hili limekuwa likitusaidia kwa kiwango kikubwa, kwani vijana wengi ndio watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo moja kati ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya nitaeleza kwa ufupi, ni pamoja na matatizo ya afya ya akili. Watumiaji wengi wa dawa za kulevya kama vile bangi, mirungi, kokaini, heroin wanapata changamoto kubwa sana ya afya ya akili, yani mpaka inafika wakati wanapata mpaka ukichaa. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya kama heroin pamoja na kokaini yamekuwa yakileta mchango mkubwa sana katika maambukizi ya magonjwa ambukizi kama vile maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na homa ya ini B na C. Kwa nini? Kwa sababu watumiaji hawa wanatumia kwa njia ya kujidunga na sindano. Sasa kutokana na asili ya hizi dawa kuwa na hali ya addiction, uraibu mkubwa, hivyo wanajikuta wakitumia sindano moja zaidi ya watu wawili mpaka watatu, na kupelekea kupata magonjwa ambukizi kama vile homa ya ini B na C pamoja na virusi vya ukimwi. Lakini kwa nini vijana wengi wanajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya? Wanajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya kwa kuiga mikumbo kutoka kwa wengine, lakini ukosefu wa kazi na kutokuwa na mbinu bora za kuweza kutatua changamoto zao. Lakini tuna biskuti za bangi, tuna keki za bangi na tumekwisha kuzikamata, sio mbali, ni hapo Mbeya. Unakuwa na birthday party yako, umemwalika rafiki yako, anakuletea zawadi, anakuletea keki, kumbe ni keki ya bangi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto za namna hiyo. Kwa pamoja tuungane. Janga la dawa za kulevya ni janga la kitaifa, tuungane kwa pamoja. Toa taarifa yako pale unapoona kwamba kuna mtu ambaye anajihusisha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya kupitia namba yetu ya bure kabisa 119 119. Tutakapopata fursa nyingine, tutapata fursa kubwa zaidi ya kuweza kujifunza. Mada hii ni ndefu sana, nimepewa muda mfupi sana wa kuzungumza, nami niwaage niseme sasa, dawa za kulevya hazikubaliki Tanzania. Tuungane kwa pamoja kama vijana kupinga matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.